Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wa MCL Digital ni Julai 27 ambao unaambiwa ni siku ya kimataifa ya kupambana na ugonjwa wa homa ya ini. Siku hii inaadhimishwa katika mataifa mbalimbali na hapa nchini leo inaadhimishwa katika mkoa wa Dodoma. Lakini hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Aga Khan inafanyika zoezi la kuwapima watu ambao wanajitokeza kujua dalili za ugonjwa huu. Tunaambiwa kwamba ni ugonjwa ambao unaongoza kuua watu wengi kwa sasa na watu wengi wanabainika kuwa nao, lakini ni wachache sana ambao wanafika hospitali mapema kwa ajili ya kupata matibabu. Hapa niko naye Gadiosa Lamtei ambaye amejitokeza naye katika eneo hili. Gadiosa, unazungumzaje hili swala la hospitali ya Aga Khan kutoa hivi vipimo kwa ajili ya watu kutambua ugonjwa wa homa ya ini?
Eliza, kimsingi ni jambo zuri sana kwa sababu ugonjwa huu wa homa ya ini umekuwa ni ugonjwa ambao watu wengi hawautambui na watu wanakwenda hospitali wakati tayari hali ishakuwa mbaya. Kwa hiyo kwa Aga Khan kufanya jambo kama hili hapa ni lizuri. Kama unavyoona Eliza mwenyewe, watu ni wengi wamejitokeza. Kwa hiyo naamini watapata kile ambacho walikuwa wanakitamani kukiona muda mrefu.
Na watu wengi wameendelea kujitokeza na bado wanaendelea kujitokeza tangu asubuhi saa 2 tuko hapa. Wengi wengi, wanawake kwa wanaume, wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, na hawa ni baadhi ambao wamejitokeza, akiwepo hapa kaka mmoja, hapa ajitambulishe. Kitu gani ambacho kimekufanya leo uwe hapa?
Kwa majina naitwa Ramadhani Lekule. Kilichonifanya niweze kuja hapa ni kulingana na elimu ambayo nimeweza kuipata juu ya ugonjwa wa homa ya ini, lakini na athari zake, lakini kikubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuzuilika kwa njia ya chanjo, hasa hii aina ya type B ambayo ndio type B na type C ambayo ndio ipo zaidi nchini mwetu.
Baada ya kutoka hapa na kupata elimu ambayo umepata hapa, ni kitu gani ambacho unakichukua hapa ukipeleka katika jamii yako huko labda?
Kitu ambacho naweza kukichukua na kukipeleka kwenye jamii yangu ni kwa namna gani maambukizi ya homa ya ini unavyokuwa siku hadi siku na unaambukizwa katika zile zile njia ambazo mtu ambaye anaweza kupata virusi vya ukimwi pia ndio ni mtu ambaye ana uwezekano pia kupata virusi vya homa ya ini kupitia njia hata ya kujamiana, damu, maji maji kutoka mwilini, jasho. Kwa ni namna ambavyo tunatakiwa tuweze kujizuia. Ile inatofautiana kati ya njia moja na nyingine kwa kiwango kile cha maambukizi.
Kwa majina anaitwa Glory Apolinari Shirima. Yaani nimekuja hapa kwa kusikia kwamba kuna upimaji hivi, upimaji wa ugonjwa wa ini, ukanihamasisha mimi kuja hapa, na mtu aliyetuhamasisha sisi kama kufika hapa wa kwanza ni mamangu mzazi, ndo aliokuwa wa kwanza kupata hilo tangazo, akatupa sisi tangazo na sisi kutupelekea kufika hapa kutokana tunapenda kujali afya zetu.
Na baada ya kufika hapa na kupata elimu, ni ujumbe gani labda umetoka nao unaupeleka huko kwenye mtaani kwako?
Yaani mimi kwa hili nililopata hapa naweza kuwafikishia wanafunzi wenzangu kwamba kupima ugonjwa laini ni kitu kizuri sana, kwa sababu ili waweze kujali afya zao na kuwa tayari kwa kujiamini katika afya zao. Na waasa vijana wote waje kwa ajili ya kupima afya zao ili wajielewe na wajitambue kama afya zao ni salama.
Subscribe MCL Digital.